Zinapaki gari ili zinyoshwe, zikitoka pale ziko vizuri. Lakini sasa na wewe kubali basi kutengeneza. Wengine utaka geja tufungue hapo, nasema hapo sitaki, pache ndivyo hivyo. Eh? Kubali kutengenezwa. Focus yetu isiwe katika vinono. Target yetu katika kumtafuta Mungu isiwe katika vinono peke yake. Kwanza vazi, ili tukila vinono tumerelax, hatuna pressure ya kutolewa nje. Unasikiaje mzee wa kanisa hapa, halafu unaenda kukutana na jehanamu la kutisha? Unasikiaje mchungaji hapa? Hapa wewe ndio mchungaji na inapendeza, unajua eh? Sasa naongea kama mchungaji, mimi ndio mchungaji, inapendeza eh? Kukiwa na gari mimi mnanipa siti ya mbele, inapendeza eh? Nikikuta wazee wamekaa, unasikia baba sasa karibu hapa, inapendeza eh? Lakini hivyo ni vinono bila vazi. Kuna siku unatoka nje. Sasa najaribu kuwaza kama ndio mimi wanasema funga mikono, funga miguu, si nimevaa majoho, tupa nje. Lazima ufikirie unapoona vinono, unapotarajia zile baraka, unapotarajia kule kuinuliwa, unapotarajia kulindwa, hivyo ni vinono. Lakini waza sana juu ya vazi, waza sana juu ya wokovu. Simama, inatosha, sio? Eti si imetosha? Wangapi wanasema hapo umeeleweka? Ambia ukiongeza utaharibu, pastor, umeeleweka. Sasa jiulize vizuri, una vazi mwenzangu? Mwenzangu, una vazi? Unajua, acha ile tu nimeongozwa sala ya toba. Maisha yako unavyoishi, unatengeneza, unatembea kwenye wokovu kweli, una vazi? Sasa itakusaidia nini kama una vazi? Mi kama pasta wako sipendi ufungwe upelekwe nje. Sasa leo mwambie Yesu, natamani kubaki ndani. Mwambie Yesu, mimi natamani nibaki ndani, nipate baraka, nipate uponyaji pamoja na wokovu. Kusitokee kitu, kwa sababu yule mfalme anakuja anytime, muda ambao hukudhani, unashangaa kafika. Na yule mfalme hatauliza mchungaji wako, hatauliza askofu wako, atakuangalia straight, una vazi? Kesi yenu itaanzia hapo. Umeingiaje rafiki? Hataenda kuuliza wazazi wako, hata angalia kadi yako kule nyuma, yeye ataona una vazi. Sasa mwambie Yesu akusaidie. Funika macho yako.